Nikumaliza hili. Leo lazima nikumalize.
Hapa. Siku zote mizimu inapoleta kwenye hili eneo la huu mti, waga nataka kuonyesha mambo ambayo ya ukweli kabisa. Na hii ndoto niliyoiota, kuna jambo la ukweli hapa. Inabidi nimwite Uwezo ili nimpe tahadhari.
Kichinchili kilamba na kukinono kikando ka.
Sambira mwe jolo jolo sambira mwe. Sambira mwe
Kilamba na kukinono kikando ka.
Sambira mwe jolo jolo sambira. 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 Mkuu, umedamshi mkuu, leo umependeza mkuu. Yaani mkuu, natamani kupelekee moto mkuu.
Kimya! Unaona anavyotudhalilisha?
Kwanza umechelewa kikaoni, alafu unaongeaongea tu.
Tamani mkuu, nilikuwa nyumbani mkuu, nikiwa na mke wangu mkuu, napunguza upwelo. Sasa nikawa nimekumbuka leo sitokee cha dharura. Kwa hiyo mkuu, na upwelo mkuu.
Mkuu, unaona anavyotudhalilisha?
Ili nalo ndio.
Leo nimewaita hapa kwa jambo moja tu, na jambo lenyewe ni kutoa kafara. Maana bila kafara mambo yetu hayaendi kabisa.
Ni kweli mkuu, kwa sababu sasa hivi mambo yetu yanaenda ndivyo sivyo, hata kibuyu chetu kimeishiwa damu.
Mkuu, ahadi niliyoiahidi lazima nitoe.
Vizuri.
Samahani mkuu, samahani, nilikuwa naomba hii zamu ya huyu nitoe mimi, maana na ndugu wengi wanaomba kila zamu ya mtu inapofika niwe natoa mimi, maana hiki chama nakipenda sana mkuu. Unaonaje?
Hapana, haiwezekani. Zamu yake imefika kutoa kafara, ni lazima atoe kafara.
Na iwe kweli, mara nina muda mrefu sana sijala nyama. Ukitudanganya kinakulamba we mwenyewe.
Mkuu, nilikuwa naomba niulize mkuu, huyu aliyetolewa kafara wa kike kiume?
Ni mwanamke.
Mkuu, nilikuwa naomba kabla hajatolewa kafara nimpelekee moto.
Kimya! Nadhani tumeelewana. Ndiyo mkuu.
Gwango gwango kisigo, gwango gwango kisigo, walelemba maua, walelemba maua. Gwango gwango kisigo, gwango gwango kisigo, walelemba maua, walelemba maua. Gwango gwango kisigo, gwango gwango kisigo, walelemba maua, we, walelemba maua. Gwango gwango kisigo, gwango gwango kisigo.
Karibuni, karibuni. Vueni viatu kisha mwingie.
Gwango gwango kisigo, gwango gwango kisigo, walelemba maua.
Karibuni sana.
Asante sana.
Kijana.
Naam.
Unaujua mlolongonja?
Naujua.
Nitumie majani 12 uniletee hapa.
Sawa.
Zamani kwa hiyo kijana.
Gwango gwango kisigo walelemba maua walelemba maua. Uwezo. Karibu sana.
Asante sana. Nimeitika wito mganga Kiza.
Najua unajiuliza kwa nini nikuita ghafla. Uwezo. Hivi unaamini mtoto uliyemzaa mwenyewe ukamlea kwa shida anaweza kuwa kwa sababu ya mali?
Ndiyo, inawezekana, lakini mimi bado sijashuhudia.
Hivyo usimwamini mtu yoyote yule katika dunia hii, awe mama yako, awe baba yako, awe mke wako, awe rafiki yako, usije kwa muamini kijana.
Mganga Kiza, unaongea kwa mafumbo yani. Sijakuelewa unamaanisha nini. Hebu jaribu uniweke wazi.
Uwezo, nyota yako ni nyeusi sana, nyota yako ina giza kubwa, ila anayosema leo utakuja kuyaona kwa macho yako. Leo nimekuita, nataka nikupe kinga.
Gwango gwango kisigo, gwango gwango kisigo, walelemba maua, walelemba. Gwango gwango kisigo, gwango gwango kisigo, walelemba maua, walelemba maua. Gwango gwango kisigo, gwango gwango kisigo, walelemba maua.
Pokea hiyo dawa niliyokupa. Ukifika nyumbani, nenda kanunue wembe, jichanje dawa, mguu mmoja chale mbili na huu mguu chale mbili, hapo utakuwa tayari.
Sasa haina shida mganga, nitampa mke wangu atanichapa.
Machi. Hautaki kumwambia mtu yoyote au kumwonyesha, awe mke wako, hata rafiki yako uliyekuja naye hapa, ubasi kumwonyesha, sawa?
Sawa mganga, nimekuelewa.
Weka mfukoni.
Mganga, haya hapa.
Asante sana. Mnaonekana mnapendana sana hadi mmeanza kufanana. Endeleeni na urafiki wenu huo huo, Mungu ndo anapenda.
Mayongo, nilikuwa naongea na mganga hapa, nikamwomba dawa ya mshipa amenipatia.
Na
Vipi wewe, hauhitaji dawa ya mshipa?
mganga, na mimi nilikuwa naomba kadawa kama mshipa. Si unajua sisi watoto wa kiume.
Usijali. Hiyo dawa uchemshe maji, alafu unaweka kidogo, alafu unakunywa.
Asante sana.
Mnaweza mkaenda.
Gwango gwango kisigo, gwango gwango kisigo.
Kaka, samahani.
Bila samani.
Kuna kitu mimi naomba nikuombe.
Kitu gani?
Nilikuwa naomba ushauri kaka yangu. Kaka, mimi naomba niende mjini.
Uende mjini?
Kaka, si unajua hali ya hapa kijijini kwetu, na ukiangalia mimi ni msichana pia na matumizi yangu binafsi. Kwa hiyo kaka, nilikuwa naomba niende mjini nikatafute hata kazi za ndani au kazi za migawani.
Mdogo wangu Angel. Mimi napendaga kukuita Angel kwa sababu nyumbani umezoea kukuita Anje, lakini napenda kukuita Angel. Usichokitambua ni kwamba hakuna sehemu imejaa mambo ya ovyo kama mjini. Hakuna sehemu yenye matakataka ya mambo kama mjini, mdogo wangu. Na kitu kingine labda nikuulize. Hilo wazo, kuna mtu kakuambukiza hilo wazo au ni kichwani mwako tu umewaza?
Ni mimi mwenyewe.
Sikiliza nikwambie mdogo wangu, umri wako bado ni mdogo sana.
Bado upo kwenye umri wa kurubunika. Ukitoka hapa ukaenda mjini huko, utakutana na watu tofauti tofauti. Utakutana na wamama kule, watakuchukua wewe, wataenda kukuuza wewe, ili mradi tu wapate vipato vyao. Kwa nini usikae hapa hapa kijijini ukaandaa shamba lako kubwa na ukalima, ukaandaa mazingira yako mazuri, si ndio? Ukapata pesa zako, ndogo wangu.
Kaka, hapa kijijini kulima bila mbolea, mi naona hamna unachokipata.
Okay, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikupe hadithi moja. Hapo zamani palikuwepo na mzee mmoja. Yule mzee alikuwa kwenye kijiji kimoja. Kile kijiji ilitokea dhoruba kubwa sana. Ile hali ilifikia watu wakawa wanakufa ovyo. Lakini yule mzee akaona si vema, akatoka katika kile kijiji alichopo akaenda kijiji jirani kwa kuwaza kutafuta usalama wake. Kama unavyotambua, unapopata tatizo sio kulikimbia, inatakiwa ukabiliane na lile tatizo ili uweze kuishi maisha mazuri katika mnyoko katika eneo lako. Sasa yule mzee alipofika kule, dhoruba ya kijiji alichotoka ilipotea kabisa, ikahamia dhoruba kubwa katika kijiji alichoenda yeye, na ilipelekea mpaka yule mzee alikufa. Kwa nachokufundisha mdogo wangu, katika maisha, kama una tatizo fulani usilikimbie, kabiliana nalo sehemu uliyopo na ulitatue ili uendelee kuishi maisha mazuri. Na ndio maana ninachotaka nikwambie, mwaka huu naomba uandae shamba ulime, sijui umenielewa. Na kuhusu mbolea nitakupatia mifuko miwili.
Kweli kaka?
Ndiyo.
Asante sana kaka yangu. Najivunia sana kuwa na kaka kama wewe. Kiukweli. Yaani sina rafiki yoyote lakini wewe umekuwa zaidi ya rafiki. Nashukuru sana kakaangu.
Usiwaze mdogo wangu, siku zote ndugu mwenye akili huwaga anamuombea mema ndugu yake, na ndugu yoyote mpumbavu huwa anamuombea mabaya ndugu yake. Na mazuri ya ndugu mwelevu ambaye anamuombea mema ndugu yake ni siku moja anaweza akafanikiwa akamsaidia, au mbali na kumsaidia akawa tu ametimiza tu mambo mazuri ambayo Mungu anataka.
Lakini kaka, nakusikiaga yani una hadithi hadithi nyingi. Hem, niambie unazitoaga wapi?
Mdogo wangu anje bwana, hapa nikwambie kitu kimoja, ili uweze kupata hadithi nzuri, umeona, mimi huwa nasoma vitabu, nimesoma vitabu vingi, na ndio maana natambua haya na kutambua hadithi nyingi
Kwa unaniahidi na mimi nikisoma vitabu nitakuwa na hadithi kama za kwako.
haswa, kwa sababu wewe ukisoma vitabu kwa mpangilio mzuri, siku moja utaweza kutoa hadithi kama za kwangu vizuri tu bila shida.
Aya sawa kaka, mimi naenda.
Aya, sawa, nakutakia majukumu mema. Msalimie mama.
Aya sawa.
Umekuja kufuata nini kilingeni kwangu?
Unajua bwana mganga Kesa, kilichokuja kunileta kwenye hiki kiringe chako, maji yamefika humo kwenye shingo. Unajua wewe mganga ni mganga matata, mganga unaopendwa na watu, mganga unaotibu vizuri, kijiji chote wanakujua. Mimi shida yangu ni moja, nataka unisaidie. Unajua mimi niko kwenye chama cha giza, maana yake chama cha wachawi. Pale kwenye kile chama tuna kiongozi wetu mkuu wetu ni mnene mnene mnene, alafu anapenda kura Yaradamwe kibaya. Sasa tunapokuwa tumetoa kafara, mimi ananipa visigino, yeye anakula makalio kibaya zaidi. Mama yangu kwenye kazi za usiku nakutana vimwanamke vinene vinene, alafu vimelala uchi, nikitaka kuvipelekea moto mkuu anakataa. Ndio maana nimekuja uniongezee nguvu, mimi ndio niwe mkuu wa pale.
We mzee, umekuja kunijaribu? Sikia nikwambie, acheni uchawi.
Hizo njia mnazopita ni njia mbaya sana, na msipoacha nitakuja kuwafanya kitu kibaya sana.
Mungu wangu ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, naomba unipe moyo wa uvumilivu. Hivi wewe mganga unasema tuache uchawi, tukiacha uchawi utamtibu nani? Hivi ushawahi kuona mganga anatibu UTI? Ushawahi kuona mganga anatibu ukimwi? Sisi tunaroga, wewe unapata pesa, shida nini? Alafu mganga nisikilize. Alafu unaponiambia njia tunayopita sio sahihi, ushawahi kuona nakoja napita sehemu ambayo haina njia?
We mzee, acheni kutesa watu na kuua watu. Ukimwi unatosha mzee.
Ukimwi unatosha. Kwa nini wanawake wanapokuja mganga, tunaomba dawa ili ya mapenzi ili tupate wanaume wenge wenge. Sawa, dawa hiyo hapo unawapa. Lakini sisi wanaume tokeja masharti masharti, pasipo kusema kwamba we dada unataka dawa ya wanaume ukimwi takuoa, husemi. Lakini sisi sasa mnatubania, huo ni upendeleo.
We mzee, ondoka kingine kwangu kabla sijakufanya kitu kibaya.
Kwanza nini bwana, nilikuwa nakuteki tu, mganga gani mweusi kama chungu cha wachawi? Sasa nisikilize, umeukanyaga huu moto ulioukanyaga, umeukanyaga. Mimi ndo DJ Babu Kicheko kutoka Kigoma kwenye milima ya Nyagahange pale Mrera pale. Ukitaka kujua vizuri nenda Kasulu, ulizia Ndetoye, atakwambia DJ Babu ni nani. Nenda Mwanga pale, ulizia Bera ni nani, watakwambia. Alafu muulizie Babu Kicheko ni mtu wa aina gani, atakwambia kila kitu. Mimi nitakugeuza kemene uvaliwe na makahaba wote wa nchi ya Tanzania.
Nahisi unifahamu vizuri, ngoja nikuonyeshe.
Tuyache bwana, tuyache. Tuyache kitu kidogo tu ndugu yangu, unalalamika. Tuyache bwana.
Sikia we mzee, ukirudia kuja ofisini kwangu eta upuuzi na kushusha busha.
Sawa baba.
Ondoka.
Tamba mchana usiku utaona. Tamba mchana usiku utaona.
Susan. Susan. Wewe Susan.
Be.
Vipi? Mbona umekaa peke yako hapa? Eh? Wenzako wameshatoka jioni shule hapa, wewe uko hapa. Shida ni?
Hamna. Shikamoo.
Marahaba. Jambo.
Jambo.
Sasa tukakaa wote hapa tukaongea kidogo. Suzana,
Be.
nikiangalia uso wako inaonyesha fika kabisa moyo wako ulivyo. Kuna kitu kinachokusumbua. Nikwambie kitu kimoja. Nakuahidi ukiniweka wazi ninaweza kukusaidia hata msaada wa mawazo. Naomba uniambie ni kitu gani kinakusibu?
Yaani wewe acha tu. Kuna muda mwingine hadi nakufuru Mungu. Nasema Mungu, kwa nini alinipa wazazi kama hawa?
Ah, hapana Suzana, hapo unakosea. Unapokufuru Mungu kuhusu wazazi, hapana, unakosea. Kwani hao wazazi wamefanya nini?
Nilifukuzwa shule, mwalimu akaniambia nirudi nyumbani kujia hela ya elimu. Nikirudi mama ananiambia, mwanangu, naomba univumilie. Naondoka, nachapwa. Nikirudi tena ananiambia, mwanangu, naomba univumilie, nikipata hela ya tasafu takupa. Nimevumilia mimi. Ilikuwa jana ndo apokee hela ya tasafu. Naijia nyumbani hela, ananiambia hela baba kaichukua kaenda kunywa pombe. Kuna muda mwingine ananipa wakati mgumu mpaka nawaza bora niache tu shule.
Ah, hapana Suzana. Unapoenda kwenye kuacha shule unakosea. Labda nikwambie kitu kimoja. Matatizo ni sehemu ya maisha. Na kitu kingine, usikate tamaa. Labda nikupe hadithi moja. Palikuwepo na mkulima mmoja. Yule mkulima alilima shamba kubwa sana. Na aliwaza kwa muda huo, hiyo itakuwa ya mwanzo wa yeye kufanikiwa mambo yake na kutoka hali moja kwenda hali nyingine. Lakini kutokana na mkulima yule hakupalilia ile shamba lake vizuri na wala hakuwekea mbolea, lile shamba lilimkatisha tamaa kwa sababu mazao yalidumaa kabisa. Ilipelekea yule mkulima akakata tamaa kabisa na yale mazao. Hapo hapo aliamua ayaachalie mbali yale mazao. Lakini alitokea mtu mmoja akamwambia, kama umeliacha hili shamba naliomba mimi niliendeleze. Kutokana na mkulima yule kukata tamaa, alimruhusu yule mtu. Akasema, ah, endeleza hilo shamba kwa sababu mimi nishalikatia tamaa. Yule mtu alipalilia ile shamba vizuri sana na akaliwekea mbolea kwa wakati. Yale mazao yalimea vizuri na kuzaa matunda na ikapata mavuno mazuri sana ambayo ilifikia hatua hadi yule mkulima aliona yale mazao na kujuta kwamba da, kwa nini alimpa yale. Sasa hivi wewe unataka kuwa kama yule mkulima aliyekata tamaa? Sasa nikwambie kitu kimoja. Wewe ni kama yule mkulima ambaye alipitia wakati mgumu sana. Kwa hiyo inachotakiwa wewe, unatakiwa upambane na hii hali yako na mazingira yako, kutokana na mazingira ya nyumbani kuwa magumu, eh? Lakini siku moja wewe utakuja kuwa na maisha mazuri sana kwa kupitia elimu yako hii. Maana ukisoma unaweza ukawa rais, ukawa waziri mkuu, hata nafasi zingine nyingi kutokana na elimu utakayokuwa nayo. Kwa nachokusihi, usikate tamaa.
Nimekuelewa. Yaani kwa nataka kuniambia kwamba na mimi naweza nikafanikiwa kama alivyofanikiwa huyo aliomba shamba.
Utafanikiwa tu kwa sababu haya magumu, yale magumu yanayopitia mkulima yule pale ndo kama unapitia wewe. Alikosa mbolea na hakupalia. Na wewe sasa hivi magumu unayopitia kwa familia, familia ni maskini, haijiwezi, imeshindwa kukupa hela ya elimu. Lakini tafakari kwamba hilo shamba ukiliacha sasa, shamba lako la elimu, unadhani itakuwaje? Utakuwa unaona wenzako mliosoma nao wanaendesha magari, ni waheshimiwa, wewe hauna chochote.
Mimi nimekuelewa na nikushukuru sana. Maana ndio umekuwa mtu wangu, kama niseme mfariji wa moyo wangu. Umenionyesha pia future yangu ya baadaye, ili nijue kesho yangu ni ipi. Nakushukuru sana.
Ah, usijali. Kiukweli mimi napenda mtu awe na furaha, asiwe mtu wa kujuta, kwa sababu ukiwa unapenda kutabasamu unaongeza siku za kuishi. Sasa saizi naona muda umeshaenda, saizi wanafunzi wenzako wameshaenda nyumbani. Najua wazazi wako watakuwa na wasiwasi kwamba mtoto wao yuko wapi. Nachokuomba, inuka uende shule, uende nyumbani, sawa?
Hamna shida, mimi naondoka.
Ah, sawa, tunaondoka wote, mwenyewe naenda. Kwa hiyo haina shida.
Hai.
Zana wewe ni msomi.
Kwanza niwashukuru wanangu kwa kuitikia wito wenu. Vipi kwanza hali ya mkeo inaendeleaje?
Kiukweli namshukuru sana Mungu Baba.
Mke wangu anaendelea vizuri kwa sasa. Namshukuru ndugu yangu Uwezo, amenisaidia tukampeleka mke wangu hospitali. Hivi sasa anaendelea vizuri.
Okay. Taarifa alinipa ndugu yako Uwezo, na siku hiyo nilikuwa na kihomaoma, sikujaliwa kuja hospitali. Ila kama anaendelea vizuri ni jambo la kushukuru.
Ndio.
Jisikie uko nyumbani. Yaani usiwaze kwamba bana nimepoteza baba, si nimepoteza mama. Hapana. Mimi ni baba yako kabisa na mama Uwezo ni mama yako. Muda wote ukiwa na shida wewe fika hapa bila shida yoyote.
Nashukuru sana baba.
Kuna kingine bwana Uwezo?
Labda niseme kitu kimoja baba yetu. Sisi tunashukuru sana, na pia bwana, umeona kwamba sisi vijana wako tunaweza kukaa na wewe ukaweza kutueleza moja mbili tatu kuhusiana na maisha yanaendaje. Hilo nashukuru sana. Na pia kitu kingine ni kuahidi mzee wangu, sisi tutaishi vizuri, tutashirikiana na hakuna mtu yoyote atakayekuja kutugombanisha wala kutenganisha urafiki wetu.
Na kingine mwanangu Mayongo.
Naam.
Unapokuwepo hapa jisikie uko nyumbani. Jisikie mimi ni baba yako. Yaani usiwaze yale kwamba yaliyotokea kule nyuma kwamba umepoteza mama, umepoteza baba. Yaani siwazishe kabisa. Amini kabisa mimi ni baba yako na huyo mama Uwezo ni mama yako kabisa.
Asante sana baba.
Na kingine nachopenda wanangu, mdogo wenu Chazi, inatakiwa mumshike naye mkono, sababu awe kama nyie.
Ndio.
Ni kweli baba unachokizungumza kuhusiana na Chazi. Kifupi Chazi tutakuwa karibu naye na tajitahidi sana kukaa karibu naye, nimshauri baadhi ya mambo, maana naona kuna mambo mengine yana tofauti, ili akae sawa. Sawa bwana Chazi?
Sawa brother, mimi nimekuelewa.
Ni
Na inatakiwa ujitahidi Chazi, ufuate mienendo za kaka zako hao, uwe mtu na wewe, sababu mimi ni tegemezi yenu, mimi ndo nawategemea nyie wanangu.
Kweli baba, mimi nimekusikia. Nitajitahidi na mimi kubadilika katika maisha haya.
Basi mimi niwashukuru wanangu, au kuna jambo la kujazia labda hapo, labda wanangu?
hapana.
Hamna jambo baba.
Sasa mimi bana nataka niende mpirani. Sasa labda niwaache kama na maongezi yenu mengine. Sawa.
Mayongo, Mayongo.
Naam babu Kicheko.
Na kuona uko kwenye ubora wako. Mzee wa uchebe. Mbona uko peke yako leo, hauko na rafiki yako ambaye yani ukiwepo yupo, akiwepo upo? Kwa nini leo?
Uwezo nimemwacha nyumbani akiwa anaendelea na vishughuli shughuli vyake. Mimi nikaona leo nitembelee katika mitaa ya kijiji chetu, si unajua tena.
Sawa sawa, inaonekana mnapendana sana.
Mimi na Uwezo ni zaidi ya kidole na pete. Kwa maana hata pete inaweza ikavuka kwenye kidole, lakini mimi na Uwezo ni marafiki wa damu.
Sasa bwana Mayongo, nitaka nikuulize kitu hiki kimoja. Hivi unamwamini Uwezo?
Sana. Sana.
Mwenyezi Mungu, hebu tazama here. Kweli ndio maana wahenga walisema kikulacho kiko kwenye nguo zako.
Unamaanisha nini?
Unajua kama Uwezo anakuzunguka? Hata hii kazi ya TASAF ulikuwa uweko wewe, akakuzunguka akahonga pesa akakaa yeye.
Unasema?